Anyways, tunapokuwa katika kina cha huba, tunapokuwa tumezama katika penzi zito, tunapokuwa katika mahusiano ya aina tatu, ya uchumba, ya ndoa au ya kimapenzi, huwa kuna watu tunajishaua, tunajimombafai, right? Na hasa pale unapokuwa umepata wa ndoto zako, eh? Pale unapokuwa umepata mtoto mnono, pale unapokuwa umepata bwana fulani hivi ana vihela hela, vimilioni milioni vinapumua kwenye akaunti, basi kitaa na mitandao vitamjua yeye. Lakini mara nyingine umempata mwema mwenye kujua thamani ya upendo, basi unaringa naye, unatamba naye. Sasa kama unafanya hivyo, ngoja nikuweke mjini. Kuanzia leo usifanye hivyo kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, maisha yanabadilika, eh? Kuachana kupo. Umempata kipenzi, unapiga picha, unatupia mtandaoni, unamtangaza kila pahali, kila mtu anajua kwamba una mwanaume handsome, una mwanaume ana hela, kila mtu anajua una mtoto mnono, unamweka WhatsApp status, unamweka Instagram stories, unamweka kwenye posts, kila kona ya social media unamweka. Alafu mbaya zaidi, wewe ndo unakuwa una kiherehere sana. Siku akija kubadilika, akageuka mbogo, akageuka akaonyesha upande wake wa pili, unatafuta pa kupitia, kuna kosa. Na zile picha ambazo umepiga, zile picha ambazo ulikuwa unaposti zinageuka kuwa mazombi. Unafuta, lakini hizo picha ziko kichwani, zile kumbukumbu zinagonga kichwani kila nusu sekunde. Lazima maisha yawe magumu. Nini inamaanisha? Unapokuwa na kipenzi chako unampenda, ni handsome, ana vihela, ni mtoto mnono, hakikisha inakuwa ni siri yako, hakikisha hauweki public.